No. Lakini tunatumia maombi ili tuweze kuongea na Mungu. Sema amen. Tunatumia maombi, maombi tu, maombi tu. Hakuna njia nyingine. No way. Hakuna njia yoyote ambayo unaweza ukatumia isipokuwa maombi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio njia pekee ambayo unaweza ukazungumza na Mungu, mkaelezana, akakwambia unafanyeje hapa, unaendaje. Unaelewana vizuri? Kwa ukikuta umeomba hujapata majibu, Biblia inasema ukiomba maana yake wakati mwingine umeomba vibaya. Anasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Na hata kama mkiomba vizuri, nia ya moyoni kwenye hayo maombi mnataka kutumia hivyo vitu kwa tamaa zenu wenyewe. Sema amen. Kwa hiyo unapoomba Mungu anaangalia. Mungu, ninaomba unipe pesa. Anafikiri hiyo pesa unataka kufanyia nini? Kama unataka kuwakomesha jirani zako kwamba wajue kwamba na wewe una hela, Mungu anasema hii maombi sijawahi jibu. Sema amen. Maombi ya hivi sijawahi jibu, ila nataka tu mtu ambaye anataka kupata hivyo na afanye vitu ambavyo anajua ni kwa faida yake mwenyewe, lakini na mimi Mungu. Sema amen. Hivyo tu. Kwa hiyo nimebarikiwa na hilo somo na ulishike. Kama limekupita basi wewe utakuwa umepitwa na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo somo ambalo mimi Mungu amenipa nasema uvivu na changamoto zake. Hivyo tu. Sema amen. Yaani nawaza Mungu, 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 Mungu naenda wapi? Akaniambia uvivu na changamoto zake. Basi tutaenda tujifunze hilo somo. Tutaanzia kitabu cha Mithali 12, na hicho ndio kitakuwa kitabu kikubwa, Mithali 12 mstari wa 24. Hicho ndio kitakuwa kitabu kikuu kinachobeba somo. Vitabu vingine vyote tutaendelea kusoma na misali na misali na misali. Nadhani misali ndo amezungumza sana na wavivu. Sema amen. Lakini kitabu kikuu kwenye misali hiyo hiyo ni Mithali 12 mstari wa 24. Unaweza ukafumba macho yako mahali ulipo, ni muombe Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako. Asante kwa kuwa umetawala na uko mahali hapa nasi tunaona uwepo na nguvu zako, tunafurahia Bwana. Asante kwa kuwa ni muda mzuri tunakwenda kujifunza, nasi tunaomba sasa utuhudumie kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tunaomba utuhudumie kwa msaada wa uwepo na nguvu zako ili tuweze kuelewa. Lakini wewe mwenyewe wewe mwalimu katika fahamu zetu, miili na akili zetu, tuweze kupokea lile ambalo unaongea nasi kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Uvivu na changamoto zake, hilo ndo somo ambalo tunaanza nalo leo. Kama Mungu anataka tuendelee, tutaendelea, lakini kwa sura nyingine. Leo nafanya kama summary. Nataka tu kusummarize kitabu cha Mithali 12 mstari wa 24. Anasema, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Hilo ndio eneo ambalo Roho Mtakatifu ameongea na mimi kwenye hicho kipengele. Sema amen. Haleluya. Ya, hapo tu ndipo Roho Mtakatifu ameongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkono wa mwenye bidii, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Roho Mtakatifu akawa ananitafakarisha jambo hili. Akasema kuna madhara makubwa sana ndani ya uvivu. Kuna madhara makubwa sana. Kuna changamoto mtu anaweza kuzipitia nyingi sana. Tunaelewana eh? Kwa mtu ambaye ni mvivu. Sasa unisikilize vizuri sana na Mungu akusaidie kuelewa, kwa sababu unaweza ukaona ni somo la kawaida sana, lakini kumbe limekuja kutoa mahali na kupeleka mahali pengine. Mungu anavyowatazama wavivu Bwana, Anawatazama tofauti sana. Anawatazama kwa hasira sana watu ambao ni wavivu. Sasa nazungumza, ujue hili somo ni la kiroho, eh? Tunaelewana vizuri? Hili liko kiroho lakini kimwili. Tunaelewana vizuri? Wewe unajua tu hata kimwili mtu akiwa mvivu anakuwa na hali gani? Mvivu. Lakini uvivu umefanya pia watu wengi wawe kwenye shida. Uvivu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa na tafakari kwamba ina maana mtu mwenye bidii anatawala, lakini mvivu analipishwa kodi. Kivipi? Analipishwaje kodi na ni mvivu? Mungu akasema hivi, jambo lolote unalolifanya linatakiwa ulifanye kwa bidii. Pale tu unapojua kwamba hili jambo ni zuri, pale tu unapojua hili jambo kuna mahali linanipeleka, pale tu unapojua kwamba hili jambo kuna kitu naweza nikapata ndani yake, Mungu anasema unatakiwa jambo hilo lifanye kwa bidii. Anasema na ndio matarajio ya Mungu kuona watu wakifanya bidii kwenye yale mambo ambayo wanajua kabisa yana msaada kwenye maisha yao. Yaani jambo lolote lile ambalo unajua kabisa hili lina msaada kwangu, Mungu anasema anataka kuona bidii kwa kuwa umeona ule msaada ulio ndani ya hilo jambo. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida inatokea wapi? Ni kwamba mtu anaona kabisa hili jambo nataka kulifanya au ninalifanya, hakika nikitazama mbele ni kama lina mwanga mpana kwenye maisha yangu, lakini Mungu anashangaa kwamba haweki bidii sasa. Ni kweli ameona lina msaada kwake, lakini mbona haweki bidii? Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anatutazama, yani nikafika nikawaza sana. Akasema kila jambo lolote ambalo unalijua kwamba we kwako ni zuri, unajua kabisa hili jambo ni zuri kwangu, Mungu anataka uweke bidii. Na nikagundua kwamba kumbe njia nyingine ya shetani kukufanya uwe fukara, ya shetani kukufanya uendelee kuteseka kwenye mateso ya kila aina, ni pamoja na uvivu anautumia sana. Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba watoto muachie mashemansi, wanaelewa, watajua namna ya kuwatuliza. Sisi tu tunaangaliana na wewe unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nikawa nawaza. Anasema mvivu atalipishwa kodi. Mungu akaniambia mpaka saa hii wako wavivu ambao wanalipishwa kodi. Wanalipishwa kodi kwa sababu ya uvivu wao. Maana yake wanalipa matokeo ya uvivu. Unanisikia? Wanalipa matokeo ya nini? Yaani uvivu wao unawafanya walipe. Hapo tu utanielewa vizuri. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mfano huu hapa akanipa. Akasema kwa mfano, mtu anajijua kabisa ana vita kali ambayo inamfuatilia. Tunaelewana vizuri? Yaani unajua kabisa mimi nina vita kali inayonifuatilia. Lakini anajua hii vita aliyonayo ni ya kiroho. Hawezi kuishinda kimwili, haiwezi kuishinda kwa namna yote kwamba atashtaki au atafanyeje. Anajua kabisa ili nishinde vita hii napaswa kuomba kwa bidii. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani asiwachukue ufahamu, mbona kama siwaoni? Nasema hivi, wakati mwingine watu wanalipa matokeo ya uvivu wao. Yaani kwa sababu umeshakuwa mvivu ndipo unaanza kulipishwa kodi. Hii kodi ina swali ndani, kwa nini umekuwa mvivu? Mungu ndipo ananifundisha, anasema kuna mtu anajua kabisa njia ya kushinda vita hii ni mimi kuomba kwa bidii, lakini haombi. Anaomba kidogo tu, analala. Ndiko kwenye somo tulikotoka kule, wale wanaosema Mungu anasikia tukiomba kidogo. Tulisoma hapa. Si ni sawa? Ulilionaje hilo neno? Liko sawa sawa? Haliko sawa, sio? La kusema Mungu anasikia tukiomba kwa sababu tulienda na maandiko. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Namna Yesu anavyofundisha maombi. Yesu anataka watu waombe kwa namna gani? Anawaambia wanafunzi wake. Sikiliza sasa, uone uvivu unavyowagharimu watu. Yesu aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao kwenye bustani ya Getsemani. Hapo tumewahi kusoma, sio? Alipoenda nao kwenye bustani ile ya Getsemani, akawapeleka kule ili waombe. Kwa nini waombe? Kuna mambo yanakuja mbele mabaya. Tunaelewana vizuri? Na aliona hadi majaribu yanayowajia wanafunzi. Akawaambia mapema, ombeni ili msije mkaingia wapi? Sasa ile Yesu anaomba kule na wenyewe amewaacha hapa, kwa sababu yeye alipokuwa anaomba alijitenga nao kidogo. Biblia inasema kiasi cha kutupa jiwe. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa alijitenga nao kidogo. Sasa yeye anaenda anaomba kule, anawaona na wanafunzi wake, naye amewaacha hapa wanaomba. Lakini aliona wanafunzi wake wameshindwa kuomba hata kufikisha lisaa limoja. Alirudi akatoka kwenye maombi yake kule, akawafuata wale wanafunzi, akaambia, hamkuweza kuomba hata saa moja? Kesheni muombe ili msije mkaingia majaribuni. Lakini neno alilotumia alisema hamkuweza kukesha nami hata lisaa limoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini? Walikuwa na usingizi. Lakini usingizi huu ulikuwa umeweka uvivu ndani yake wa kuomba. Unaelewa mtu wa Mungu? Sasa angalia matokeo baada ya yale maombi kuisha na Yesu kuambia haya basi kama mmeshashindwa twende zetuni. Wakaondoka. Wanatoka tu. Anawaambia sasa ni saa ya shetani. Kwa sasa unavuna ulichopanda. Tunaelewana vizuri kwamba sasa majaribu yameshafanyeje? Yameshakuja. Yameshakuja majaribu. Sasa inategemea ulipokuwa kwenye maombi ulijiwekeza vipi. Ile nguvu ya Mungu umeipata kwenye maombi, je, itakusaidia? Kwa sababu Yesu alitoa kabisa taarifa, tunaomba ili tusije tukaingia wapi? Manake majaribu yanakuja, lakini sisi tusije tukajikuta tuko ndani ya. Manake tusije tukashindwa kuyashinda. Ndiposa unasikia wanamuuliza Petro baada ya Yesu kuanza kutandikwa. Wanamwambia wewe naye ulikuwa mwanafunzi wa Yesu. Petro akasema ati nini? Simjui kamwe mtu huyu. Huyo huyo Petro ndio yule kule mwanzo Yesu anapomwambia nitakufa siku ya tatu nitafufuka. Petro alimkemea Yesu. Akamwambia we, hakuna mtu atakaye kugusa wewe. Tunaelewana vizuri? Alafu pale pale Yesu akamwambia shetani rudi nyuma. Uye wazi aliyo ya Mungu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa saa hizi unaona Petro anamkana tena Yesu, ambaye tena huku alimwambia ijaponipasa kufa pamoja na wewe mimi nitakufa. Sasa muda huu Yesu amekamatwa, anaona vile wanamwadhibu, anasema simjui kamwe mtu huyu. Kosa lake lilikuwa wapi? Kwenye maombi. Kwa sababu alishaambiwa kuna majaribu yanakuja, omba ili usiingie hapo. Lakini Yesu alisema neno moja kwa Petro. Kwa unaona Petro ile kurudi tena kwenye toba, anapomwambia naomba unisamee, e mwana wa Daudi nirehemu. Anaomba toba ile ni kwa sababu Yesu alimuombea. Unakumbuka pale Yesu anamwambia, anasema Petro, nimekuombea. Shetani anataka kuwapepeta kama ngano, na nimesema muombe, mmeshindwa. Mimi nimekuombea wewe peke yako, utakapoongoka uwarudishe na wenzio. Tunaelewana vizuri? Kwa Yesu alijua kabisa Petro ataanguka kwa kunikana, lakini atajutia kosa lake, atarudi.
Sasa nini kinafanya arudi? Ni maombi ya Yesu ambayo alimwambia, nimekuombea wewe utakapoongoka. Maana yake utakapobadilika kutoka kwenye lile uliokuwa umelitenda, utakapojirudi warudishe na wenzako. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hayo ni matokeo ya uvivu kule kwenye maombi, kwa sababu Yesu aliwachukua na aliwapeleka, alisema twende tukaombe, na akawaambia hamjaweza kukesha nami hata lisali moja. Na nilikufundisha, nilikwambia hivi, hawa ni wachanga kiroho. Aliwachukua wengine watoza ushuru, wengine wanavua samaki, hawajui habari za maombi. Sema amen. Lakini aliwapeleka kule na akawafundisha kuomba kidogo, wajitahidi hayo maneno, hata kuomba mara mbili mbili, walau wafikishe hata lisali moja. Walishindwa. Alafu wanajikuta kwenye majaribu. Manake ndani ya yale maombi kulikuwa na kutiwa nguvu. Ndio maana unaona Yesu alipokuwa naomba na alipoomba sana mpaka machozi yake yakawa kama nini? Yakawa kama damu. Malaika alikuja na akafanya nini? Alienda kwa Yesu akamtia nguvu. Ndio maana yeye alikuwa na uwezo wa kustahimili kila anachokiona. Hawa walishindwa kwa sababu hawa hakuna walichokipata ndani ya maombi, kwa sababu waliomba kwa uvivu. Unaelewa? Unaelewa? Huyu maombi yake yalivuta mpaka malaika akaja akamtia nguvu, kwamba ya hayo majaribu naenda mbele bila kutiwa nguvu hapa hamtaweza. Angalia hawa huku waliokuwa nalala, kilichowapata wote walitawanyika, kila mtu alitafuta njia ya kwake. Sema amen. Unaelewa? Unamuelewa Mungu? Lakini Yesu akasema hapana, wakitawanyika wote sasa itakuwaje? Hii injili haitafika duniani sasa. Wacha nimwombee Petro, naweka upako, akiwarudisha watarudi. Hello? Unaelewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mmeenda watu wawili kwenye maombi. Huyu anapokea neema ya Mungu, huyu anarudi mweupe. Kilichowatofautisha hao watu ni bidii. Unajua iko hivi. Unajua kabisa njia ya wewe kutoka kwenye hiyo vitu ulio nayo. Hao wanaopambana na wewe utawashinda kwa maombi. Kwa nini unafanya kilegevu? Na huo ndio uvivu ambao Mungu alikuwa anasema. Anasema atalipishwa kodi. Sasa mashambulizi yote ya nguvu za giza yanakufikia. Lakini sio kwamba ulikuwa huyawezi, ulikuwa unayaweza, lakini umefanya uvivu. Hata ulipoenda kuomba, unaomba unapodoa. Unaomba tu bora liende. Kwani nani anakuona? Mchungaji anakuona. Lakini vita ulio nayo. Ngoja niwafundishe jambo moja. Kuomba iko hivi. Sio kwamba ukiomba maombi mengi sana, yale maneno yako mengi ndio yatamshawishi Mungu. Hapana. Nisikilize vizuri. Tunaposema uombe kwa bidii, maana yake uombe stage 1, yani kiwango cha kwanza, hatua ya kwanza. Tunaelewana vizuri? Uombe rehema na upate amani ya kwamba kwa rehema hizi naona kabisa nina amani moyoni. Naweza nikaenda next. Tunaelewana vizuri? Naweza nikaenda hatua nyingine. Na ndani ya hayo maombi tunataka umpate Mungu. Yaani uombe mpaka uone sasa Mungu yuko hapa. Uwepo wa Mungu uko hapa. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio bidii inayotakiwa ndani yake, kwa sababu ndani ya maombi kuna vizuizi, kuna vipingamizi, kuna namna yote shetani atakayotaka kuzuia. Wewe usiombe mpaka ukamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama Biblia inasema ukiomba uamini ya kwamba yale uliyoomba yametukia, lakini nakuongezea neno, ukiomba mpaka ukaomba mpaka ukapata amani, ndipo uamini na ujue hayo uliyoomba yametokea. Lakini ukiomba na amani haijaja moyoni, hayo uliyoomba hayatatukia hata kama umeamini. Na nisikia anachosema? Yaani kuna uhakika fulani unatokea ndani, kwa sababu Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika, sio? Maana unapoomba Roho Mtakatifu ataweka kitu hakika ndani. Yaani utaondoka na mashaka, utaona kabisa hili limetokea. Hapo ndipo uamini. Lakini ukiona unaomba maluelue mengi, vurugu vurugu nyingi, hata utulivu huna, alafu unaweka imani eti Mungu amenisikia, you will suffer. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Unaelewa mtu wa Mungu? Utalipishwa kodi.
Umewachokoza wachawi, umeombaomba kidogo, wamepata moto nao wametambua kwamba huyu anataka kuanza kusali. Sisi tumeshika hiki na tunanufaika naye hapa na hapa na hapa. Sasa ameanza kusali, na yeye sasa alivyompuuzi kashawachokonoa hawa. Ameshafika hapa, ameanza tena uvivu. Leo sijisikii kusali bwana, acha nilale tu. Hajui kwamba kule amewaamsha hawa watu, amewaambia nataka kuwaacha, sio muda. Manake tayari unawaambia na wenyewe wanajua kwa huyu mtu kuanza kusali tuimarishe huku ulinzi, asije akasubutu kuendelea kusali atatusumbua. Na nishawahi kuambia, yani kuna watu wana neema tu Mungu aliwapa, kama ni maombi wana neema, kama maisha yao tu ya kukaa na Mungu wana neema ya tofauti sana. Tunaelewana vizuri? Na shetani ana hofu nao muda wote wakikaa na Mungu vizuri. Tena anaogopa, hivi huyu akija kukaa na Mungu huyu tutakimbilia wapi? Sasa na wewe umeingia kwenye wokovu una bipu. Hata kama umeokoka, sawa umeokoka. Lakini unafika nyumbani unajua kabisa naokoka na changamoto hizi na zile, nahitaji kuomba, huombi. Saa nyingine unalala bila kuomba, unafanya hiki, unafanya kile. Nataka nikwambie jambo moja. Siku yoyote ile ambayo, yani si umeokoka leo, siku ambayo utatenda dhambi hautaona chochote kikibadilika isipokuwa rohoni tu. Lakini mambo yako yote yatakaa vile vile. Unanisikia? Yaani hautaona hata kama walisema ukiacha Mungu ndio utafilisika au utakuaje au utaumwa utafanya. No, siku unaacha Mungu hivyo vitu havitatokea. Moyoni tu utashuhudiwa ya kwamba umejitenga na Bwana. Shetani sio mpuuzi. Ana akili naye ya kufanya kazi yake vizuri bila wewe kushtuka. Tunaelewana vizuri? Hakuonyeshi ubaya haraka, hakuonyeshi ubaya haraka. Na hii ndio inayotutesa sisi watumishi wa Mungu. Tunaelewana vizuri? Mnisikilize vizuri. Hii ndio inayotutesa watumishi wa Mungu. Kwa sababu saa ile mtu anafanya ubaya hapati ile chochote. Unanisikia? Sasa siku amekaa anasema ngoja nirudi tena kwa Mungu. Tayari alilimbikiza vita iliyo kubwa sana huko nyuma yake. Alafu anaposema narudi tena kwa Mungu ndipo anashangaa mashambulizi yanaamka na haelewi yametoka wapi. Na anasema mbona nimerudi kwa Mungu lakini naona vita imekuwa kali. Hajui vita alitengeneza pale nyuma. Na shetani alikuwa anamsubiri. Ili wahi kutokea siku moja. Mungu alisema na muadhibu. Kuna mtu alisema na muadhibu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliposema na muadhibu, mimi nikaona yule mtu ameanza kurudi kwenye laini. Amerudi kwenye laini vizuri kabisa, ambao mpaka anasema hapa hata Mungu atakuwa ameahirisha kuadhibu. Kumbe Mungu hajaahirisha. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mimi kuanza kumwamini na amekaa vizuri, nikashangaa adhabu ya Mungu inaanza. Nikaanza kujiuliza sasa, Mungu mbona huyu mtu amerudi? Mungu anasema nilishamwahidi. Sasa mimi naanza kupata shida ambaye natakiwa kumwombea. Kwa sababu hakuna kitu kigumu kumwombea mtu Mungu amsaidie ambaye Mungu anamshughulikia. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Unadhani utaombeaje? Unamwombea kwa Mungu huyo sasa? Nataka nimpe shule kwanza. Alafu ndani ya ile shule we sasa analalamika, unashindwa kumwambia kwamba ni Mungu kwa sababu Kwa sababu gani? Hawa watu wengine ni wachanga sana. Kuelewa mambo ya Mungu kunahitaji upeo wa juu sana, Roho Mtakatifu awe ndani yako. Kukariri vifungu haina shida. Kuwa na uelewa wa kawaida tu kuhusu Mungu sio tatizo. Lakini utendaji kazi wa Mungu unahitaji elimu ya juu sana ambayo unapewa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule akaanza kuadhibiwa na Mungu akaniambia nimempa siku 7. Lazima adhibiwe. Yaani siku 7 lazima, hata kama amerudi kwako amesema, lakini mimi sikumpokea. Mpaka nimwadhibu afu ndo nampokea. Hivyo nilijua kumbe Mungu ndo anafanyaga hivi. Na ni kweli hakuna maombi aliyokubali, hata yake alikataa. Ya kwangu mwenyewe alikataa, hayajibu chochote. Lakini zilipoisha siku 7 tu, Mungu ni mwaminifu. Akarudi kwenye hali yake. Unaelewa mtu wa Mungu unachosema? Unamuelewa Mungu? Haya utakuja kujifunza huko mbele siku moja, utakumbuka somo la leo. Utamkumbuka mchungaji kitu alikuwa anaongea na wewe. Utasema okay, sasa nimeelewa mchungaji alichokuwa anasema.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo saa hilo unapokuwa mvivu ndipo unapojilimbikizia vitu vingi vibaya na usijue. Sasa hiyo nimesema ya rohoni na nimetoa mfano kwa mtu ambaye labda vita yake ni ya kiroho. Lakini Mungu akasema, nataka kumbariki mtu. Nataka nimbariki. Najua hizi baraka napitisha kwenye biashara. Napitisha kwenye biashara. Tampa biashara kidogo tu, lakini hiyo biashara itakuwa inakuwa. Tunaelewana eh? Itakuwa inakuwa haraka sana. Na kuwa mtu mkubwa itategemea bidii yake ndani ya hiyo biashara. Lakini nimeachilia baraka, kila kitu, kibali, kila kitu anacho. Tunaelewana vizuri? Afu Mungu ananiambia, anasema, unaona mtu huyo sasa anaenda kwenye biashara. Wateja wanaita, hayupo kwenye ofisi, wanaita wateja, wewe dukani, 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 dukani. Anasema, je, mtu wa aina hiyo anaweza akaona ndoto zake? Anaweza akaona utajiri? Je, anajua kwamba hiyo aliyoanza biashara ndogo yenye mtaji wa shilingi 20,000 inampeleka kuwa milionea? Anajua? Sababu kile unachofanya, sasa nataka nifanye biashara, lakini you are very very laziness. Yaani ni mvivu kupitiliza. Alafu unataka Mungu akutende. Atende kitu gani? Lazima ulipishwe kodi. Na hiyo kodi ndipo utaona hadi mtaji huna, ndio kulipishwa kwako. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Unashika hii mtu wa Mungu. Unashika. Mko hapa kweli, mko hapa mnaelewa. Kwa hiyo kila kitu ambacho unaona ni chema na kina msaada kwenye maisha yako, ondoa kitu kinaitwa uvivu. La sivyo kila siku utakuwa mtu wa changamoto. Utakuwa mtu wa changamoto. Biblia inasema njia za Mungu hazitafutikani. Huwezi kuzitafuta. Yaani huwezi kujua Mungu anataka kunifanikisha katika lipi. Huwezi kujua Mungu anataka kunitendea jambo kupitia njia gani. Ila yeye anataka angalie kwenye chochote unachofanya, unafanya na bidii. Akaniambia mimi mwenyewe, mimi, sema mimi. Sema wewe. Maana mimi nikisema mimi, wewe sema wewe. Sema mimi. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Akasema ukiwa mvivu, sahau kuja kuwa mtumishi mkubwa, sahau kuyaona matendo makubwa ya Mungu, sahau kabisa. Siendi na wavivu. Na nisikia anachosema. Akaniambia bidii yako, bidii yako ndio itakayosababisha uwe yule unayemtaka. Na akasema unapofanya bidii usiangalie mazingira yanasemaje. Ili mradi umetia nia moyoni, endelea. Na hata kama mazingira yatasua kwa kiwango gani, endelea. Kwa sababu hujui nako kupeleka. Na kila linalotokea kwenye maisha yako lina sababu na mimi. Lakini wewe endelea na bidii. Anasema kitu kitakachokuponza ni bidii ikishuka, ukianza kuwa mvivu. Haya, ukaridhika na vitu, ukaacha kuomba. Ukaridhika na vitu, ukaacha kufanya ibada. Ukawa unafanya vitu vya Mungu kwa kujitakia mwenyewe. Yaani unataka leo nifanye hiki, unafanya, usipotaka ufanye. Akasema hiyo kitu itakufanya usahau kuniona katika maeneo yote ambayo unaitamani kuniona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashika watu wa Mungu. Twende kitabu kingine, mstari 12 mstari wa 27. Hapo hapo 12 twende mstari wa 27. Kumbe ni hiyo hiyo eh. Hiyo mstari wa 27 twende. Hivi vitabu ni kwa mimi napewa na Roho Mtakatifu. Nakwambia ukweli kabisa. Kama unaweza kwenda kumuuliza, kamuulize, atakwambia. Mstari wa 27 anasemaje? Anasema mtu mvivu hapiki mawindo yake. Anasema bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Hey, I say, Yesu ni mzuri sana. Yaani mimi nilivyotafakarishwa hili somo jamani, hivi sijui na Mungu na wewe aingie kwenye ufahamu wako akutafakarishe kama mimi.
Yaani akutafakarishe kama mimi. Yaani kama mimi kweli. Anasema mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Hakuna linalozaliwa kwenye maisha yako linaloleta baraka, linalokuonyesha kwamba kuna kitu kimetokea kwenye maisha, kwa sababu ni mvivu. Na kinachosababisha ushindwe na kumiliki vitu, ushindwe na kuwa na vitu vya thamani ni kwamba ni mvivu. Kila biashara mimi siwezi, kila kazi hiyo siwezi. Mungu akaniambia hata kama nimesema nitakufanikisha kwenye kazi yangu, kwa mfano mimi, Mungu anasema nitakufanikisha kwenye utumishi huo huo, tumika vizuri hapo. Anasema uvivu utafanya utumike milele na hauna chochote. Kila siku utakuwa omba omba. Ukitaka kitu chochote tufanye harambee. Kitu chochote tufanye harambee. Kwa nini? Kwa sababu ni mvivu. Uvivu wangu uko wapi? Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. So ukitaka mimi Mungu nitakupatia kwa njia yote ninayojua mwenyewe. Lakini nitafute, ukinipata tu I will give you. Unanisikia? Unaelewa? Unashika? Sasa ile sasa kwanza kumtafuta Mungu, anasema wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Na wapenda wale wanipendao, lakini wanitafutao kwa bidii wataniona. So bidii pia inatakiwa kumtafuta Mungu, sio uvivu. Ukiwa mvivu tu hutakaa umuone Mungu kwenye lolote. Hata kama unajua kabisa hii kitu unafanya, lakini namtegemea Mungu sana ndo afanye jambo. Mungu anasema bidii ya kunitafuta itakusaidia sasa uone hicho unachotaka kukiona. Kama ni baraka, ni chochote unataka kitokee, kitatokea kwa wewe kunitafuta. Tatizo tunaenda kanisani. Ukienda kanisani unasikiliza tu neno la Mungu. Ukisikiliza unarudi nyumbani na neno la Mungu umeliacha kanisani. Hauji kubadilika hata siku moja. Hata tukikemea mapepo Mungu tunaondoa mapepo kwenye biashara. Tunaelewana vizuri? Lakini kama hujajua pia na wewe unatakiwa kumtafuta Mungu kwa bidii, sahau kufanikiwa. Unaelewa mtu wa Mungu? Hautakaa ule vitu vilivyotokana na wewe. Ngoja nikupe picha hii. Babu yako ni mchawi, shangazi ni mchawi, mjomba ni mchawi, na kwenu hakuna hata mtu mmoja ambaye amefanikiwa, hata ameweza kumiliki basketi. Hayupo. Na ukiangalia sababu ni uchawi, sio kwamba hamna bidii. Bidii mnayo ya kutafuta kazi. Si unaona? Sio kila aliyefanikiwa, wanangu, niwaambie ukweli. Tunaelewana vizuri kwamba anafanya sana kazi kwa nini? Kwa bidii. Unanielewa eh? Wengine wanafanya kazi kwa bidii lakini hawajafanikiwa. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine hawajafanikiwa kwa sababu hawafanyi kazi. Kwa nini? Uchawi haupo, ni bidii yake tu, ni revive. Atafanikiwaje sasa? Lakini yule anayefanya bidii naye hafanikiwi. Kwa nini? Kumbe ni uchawi. Sasa si kuwekeza nguvu nyingi kwenye kazi, no. Wekeza nguvu nyingi kwenye kushughulika na uchawi. Hautaelewa tu. Na Mungu akusaidie. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu umeshajua kwa nini nimeganda hivi? Kwa nini niko hapa? Ni mimi ni mvivu au ni uchawi? Sasa kama umeshajua ni uchawi, sema amen. Simama juu. Simama juu. Simama kidogo tu. Simama juu. Simama juu. Wengine naona shetani kama anawachukua. Hey, jinyoshe tu, jinyoshe ili shetani asiendelee kusumbua na kuwa unachoka bila sababu. Yeah. Haya, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, unapogundua kwamba sifanikiwi, siendelei, ni kwa sababu ya uchawi. Manake bidii yako kubwa peleka kushughulika na ule uchawi unaosababisha wewe usifanikiwe. Lakini kama ni bidii, peleka nguvu yako kubwa kwenye bidii ya kufanya kazi, kwa sababu unajua kabisa sisi kwenye familia yetu sisi ni wabarikiwa. Tunaelewana vizuri? Sisi ni wabarikiwa. Kwa ina maana kitakachonifanya mimi hapa nibarikiwe si tu swala la uchawi. Neema hiyo ipo ya kufanikiwa, ni bidii yangu tu. Hata kama unayo nyota ya utajiri, hela hazikufuati nyumbani. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Yeye hata kama una nyota ya utajiri, nasema hela hazikufuati wapi?
Hazikufuati, nakwambia. Kaa hapo ndani na nyota yako tu utaona. Ili utakapotoka, ukitoka tu kaguse hata kitu kidogo na kifanyie bidii, you will success. Unanielewa? Utafanikiwa. Kwa sababu kile ulicho nacho kitasapotiwa na bidii yako. Ila kila siku utabaki unasema tu, wameniroga, wameniroga. Saa nyingine shetani naye anashangaa, yaani huyu sijui nitumie neno gani rahisi ambalo wewe utaelewa. Unajua kuna maneno mengine yakikukera ndio yanakubadilisha. Tunaelewana vizuri? Yaani kuna neno, unajua kuna wakati mwingine ili ubadilishe ufahamu lazima utumie neno gumu. Unajua mtu anachukia, yaani yule mtu anadharau sana, ananidharau sana, anajivunia vitu vyake. Ulimsaidia kutafuta, anajivunia ni bidii yake, ni vile ametafuta, amepambana. Kama ni rahisi kuvipata, si uvipate na wewe? Kwani asijivune nguvu yake na jasho lake? Kwani asijivunie? Weka hapo hapo, endelea tu kusema wenye hela Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie kitu, na hii kitu nadhani wengine wamejifunza mara nyingi sana. Kuna mtu anakupa akili ya kutoka na kuna mtu anakupa mtaji, hela za kutoka. Tunaelewana vizuri? Yupi anakuwa amekupa kitu kizuri? Unanielewa eh? Kwa sababu kama akili ya kutoka huna, hata ungepewa mtaji wa kutoka hutoki. Kwa sababu akili ya kutoka huna. Unanisikia anachosema? Kwa sababu umepewa hela na huna akili. Samahani kwa kutumia hilo neno. Unazo akili zile tu za kujua kwamba ni asubuhi, ni jioni, nilale, niamke na nisubiri kuolewa au kuoa. Hiyo unayo. Lakini huna akili ya kutoka. Halo? Hivi mengine mayai yawakwaze alafu mchanganyikiwe ukafanye bidii. Sema amen. Kuna mtu angepiga makofi ila kwa sababu mmekwazika hamwezi kupiga makofi. Kwa sababu mmekwazika. Sema amen. Haleluya. Basi mpigie Yesu makofi kwa kweli. Mpigie Yesu makofi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Utakula mawindo yako utayakuta wapi? Huwezi kupata kwa sababu umejua njia ya kutokea ni hii. Wanasema we, ni kweli walisema nimerogwa, lakini mi kuomba mi siwezi. Mi nakwambia ndo mwisho wa maisha yako huo. Hapo ndo umeishia. Yaani hamna njia nyingine hapo ya kutoka wewe. Sema amen. Haipo. Kwa sababu usipoondoa ule uchawi ndio basi bidii yako yote ni sifuri. Fanya bidii lakini uchawi umeganda pale. Mimi siku moja nikaingia kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, hii familia yetu mbona si maskini sana? Tatizo letu si tulikuwa na tatizo gani? Au wazazi wangu walikuwa na shida gani? Na katika watu wenye bidii ya kufanya kazi, basi na mimi ni namba moja. Nakwambia ukweli kabisa, sijisifii, hata Mungu mbinguni anafanya hivi. Kweli mwanangu. Lakini kwa nini sisi tunafanya bidii lakini hela haionekani nafanya nini? Ukishashika tu hela nyingi, ni kweli ulifanya bidii, ukapiga kazi kibarua pale, kibarua pale, lakini hela zishafika mkononi tayari kuna 300,000 na ugonjwa umefika UTI. Tunaelewana vizuri? Alafu UTI inayokuja haiponi, naenda hospitali sasa, watibu vizuri, hela inazidi kufanyeje? Kuisha. Tunahamia sehemu nyingine mpaka inaisha. Imebaki 10,000, UTI sijui imeenda wapi. Unasema ile hospitali ndo wanatibu. Ile ilikuwa ya mwisho iliyoisha pamoja na hela. Hivi mnadhani shetani ni mjinga sana? Uchawi ni kujificha. Unanielewa? Yaani wanafanya vitu bila wewe kujua. Na anajua kabisa akiendelea kuacha utashtuka. Utasema huu ni uchawi. Nimetibu kabisa hospitali zote hizi sijapona. Shetani sasa utashtuka, utaanza kushughulikia uchawi. So ile hospitali ya mwisho inayomalizia hela ile, pale ndo utaenda kuponea. Kwa sababu si ni yeye mwenyewe ameweka Bwana. Anatoa, anakusubiri tena siku nyingine ukipata. Huyo mtu utasema hana bidii. Lakini hajaona wapi aweke bidii. Na nisikia anachosema? Hajajua kwa kuweka bidii ni wapi, ameweka bidii kusiko.
Sasa wanamwambia, asa we, mimi vya kuombaomba hivi kama walokole vile hata siwezi. Shetani anasema hiyo ndo nilikuwa nataka. Anapiga makofi, anasema napenda watu wa aina hii. Anakupongeza japo tu unakuwa uoni. Anasema safi sana. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unashika mtu wa Mungu. Unashika. Anasema ila mwenye bidii ana mali nyingi sana za thamani. Ngoja nikufundishe jambo. Una mtaji wa 300,000, unapata faida 2,000, alafu unakula 1,900, unabakisha 100 kwenye faida. Tunaelewana vizuri? Na unasahau na kesho tena utatakiwa uende utafute hela na utatakiwa ule. Hiyo siku ikiumba biashara kidogo, umeanza kugusa mtaji. Hello? Hivi unaelewa bidii? Ngoja labda watu hawaelewi kitu kinaitwa bidii. Unajua bidii? Eh? Bidii inaambatana pia na kujitesa. Unanisikia? Manake ndani ya bidii manake kuna kitu unatakiwa utumie nguvu kubwa ili uweze kukifikia. Uweze kushinda. Sasa unasema naingia kuomba maombi, kuvunja wachawi wanaonifuatilia kila siku wananisumbua na nini. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haya, wanakuambia toa sadaka 10,000, unasema 10,000. Mchungaji huyu tayari nimegundua Freemason huyu. Naambia nitoe sadaka 10,000 eti nishughulikie madhabahu ya nyumbani. Ndio maana Biblia inasema watatokea manabii wa uongo ndo kama hawa. Mchungaji amesema shilingi ngapi? 10,000. Anasema ndo kama hawa. Haya sasa, anaenda kutoa sadaka chini ya kiwango. Anatoa 1,000, anataka kushughulikia madhabahu ya nyumbani kwao. 1,000. Hata ningekuwa Mungu mimi sishughuliki na chochote. Nanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Alafu hamjui hata matokeo mengine yanategemea uzito wa sadaka uliotoa. Nasema Mungu hapangi sadaka. Aliyekudanganya nani? Mungu sadaka anapanga, ila halazimishi. Ukiona tu sadaka inaanza kulazimishwa, hiyo sio ya Mungu, ila yeye anapanga. Tunaelewana vizuri? Kasome Biblia yako. Anamwambia Ibrahim, I want to bless you, lakini nataka unipe sadaka. Na hiyo sadaka nataka mtoto wako huyo wa pekee Isaka. Ndio unitolee na mimi nitafanya kile unachotaka kwenye maisha haya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akawaza. Najua ungekuwa wewe saizi ungesema, unajua nimeota ndoto mbaya sana leo. Ungetuambia hilo, nimeota ndoto mbaya kweli. Tungesema nimeota ndoto eti nasikia hii sauti eti ilikuwa kama ya Roho Mtakatifu inaniambia nimtoe mwanangu wa pekee ambaye ndo niko naye huyu huyu. Nakwambia lazima ungeenda kutafuta andiko la kwenye Biblia linalopingana na hicho. Hata kama una amani moyoni ungetafuta tu. Ungesema Biblia inasema hata shetani ajigeuza kuwa malaika wa nuru. Yaani huyu shetani kabisa. Ina maana Mungu ameshindwa kuona vitu vyote kutoa sadaka. Ameona tu mtoto. Alafu ukienda kwa mganga wa kienyeji, anasema nataka kuwa tajiri, tutachukua sadaka kwako, ila tutaangalia si wenyewe. Yoyote ile tutatoa. Uko tayari? Sasa niko tayari. Kesho amepiga katoto kako. Unalialia tu pale, lakini umetoa. Si ndio hivyo? Si unakuwa umetoa? Unakuwa umetoa. Lakini angekuwa huku ungeenda kwa mchungaji, angesema Mungu ananiambia hapo toa milioni 5. Hey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bidii ni pamoja na kujitesa. Yaani unapoingia kufanya bidii, saa nyingine moyo unagoma kuomba, umechoka kweli, umechoka. Unasema kwa kweli leo nimefanya sana kazi. Aisee jamani nimechoka. Lakini unasikia unaambiwa ni muda wa kuomba.
Kama ni usiku Mungu anakuamsha. Anasema haya, uliweka alarm, ulisema leo, unasema jamani leo nimefanya sana kazi. Mwili umechoka hata kuamka huwezi. Siwezi kwa kweli kuamka. Mungu anasema hapo tu ndio ulipofeli. Unanisikia? Anasema hapo tu ndio ulipofeli. Kwa sababu huu ndio muda wako. Haijalishi umechoka au haujachoka. Bidii inatakiwa ionekane kwenye kuchoka. Hivi unajua bidii inaonekana wapi? Inaonekana ukiwa na nguvu zote. Bidii inaonekana vile unavyoteseka, ndio unasema ana bidii. Yaani haoni baridi, yaani kwa kweli haoni jua, ila ana bidii. Hiyo ndio bidii inaonekana hapo. Bidii haionekani eti uko vizuri kabisa na hujateseka, hujayumbishwa, akili haijavurugika, haujakutana na hiki, haujakutana na vitu vya kukatisha tamaa. Hapo ndio ukifanya bidii tunasema ya, amekatisha tamaa lakini haelewi. Hadi watu wanaanza kukuombea baraka. Sasa kwa kweli huyu kama anafanikiwa jamani, afanikiwe tu. Kwa bidii hii afanikiwe tu. Watu wanaanza kuombea baraka automatically. Ila wengine wanasema ai we, hafanyi chochote, yupo tu, ajihangaishe, ajishughulishe, tujaona chochote, yupo yupo tu. Hata ukifanikiwa tunakuwa na mashaka na wewe. Lakini unashangaa ulikuwa hapa. Huku unaona kumekupa hasara, lakini hujaacha. Unahamia huku unasema Mungu nitafanikiwa. Wacha hasara zije, lakini najua kuna moja nikigusa nimechomoka. Nimeomba muda mrefu sioni matokeo. Unajua tu kuna siku moja maombi yangu yatakamata laini na siku hiyo ndo mafanikio yangu. Sasa mnakatakata tamaa. Unakuwa mvivu, Unataka kufanya vitu vya Mungu au vitu vyako kistana, huna ustaa wowote. Unataka kufanya vitu kama umefanikiwa na hujafanikiwa na chochote. Hata baskeli, gharama ya baskeli kwako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Au hata kama una baskeli ndani alikuachia babu yako, hata kuifanyia repair umeshindwa. Unasema we vifaa vyake bei. Eti kifaa cha baskeli bei, utakuja kumiliki gari wewe? Wanakuuliza shilingi ngapi? Gorori 50 moja. Shilingi 50. Unajua shilingi 50? Gorori 10 ni shilingi ngapi? Gorori 10 ni shilingi ngapi? Ni 500. Fundi akikutengenezea atadai shilingi ngapi? Atadai 1000. Kwa gharama kubwa sana ambayo inakutesa ni shilingi ngapi? 1500. Unasema we vifaa bei, unatoka huko na umetoka unatusimulia. Vimepanda bei kweli. Alafu unataka kuja kumiliki hata pikipiki. Mungu anasema sijawahi kuzipa mbuzi vitu vya aina hii. Sema amen. Yaani ukikasirika mimi ndo nitafurahi. Yaani ukasirike tu useme aise, kwa kweli mimi saa hizi nimebadilika. Ujiambie mwenyewe tu nimebadilika. Sio mimi. Halo? Eti unashindwa kulala njaa siku moja. Unataka kula mtaji, unajua sijapata kabisa. Uko na mtaji siku moja tu lale njaa, kesho asubuhi unajua labda niende nikaotea mteja asubuhi nikapata tabuku faida nikara. Unataka ule leo mtaji. Siku moja. Hivi mtu akifunga siku moja anakufa? Asipokula usiku mmoja tu unakufa? Hiyo ni jeuri ya maisha bwana. Ila nataka nikushauri jambo. Kama bado hujafika unapopataka, inatakiwa uweke bidii. Na bidii ni pamoja na kujitesa. Unaelewa? Hiyo ndo andika kichwani mwako. Sema tu bidii ni pamoja na kujitesa. Nikiweza kukubali kuteseka ndo kuona kufanikiwa kwangu. Leo hii wewe ukifika mimi nakuombea na vitu vinatokea. Uliza nimetoka wapi? Uliza nimejitesa kiasi gani? Kuna hali fulani hata wewe saa hii nikisema mwanangu twende turudie kama mazingira nilikuwa napitia, huwezi kuamini na huwezi kukubali. Utakataa kabisa, utakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakataa. Nakwambia ukweli utakataa. Hata ratiba tu Mungu anazonipa saa nyingine zinakinzana kabisa na kula raha duniani. Kufurahi maisha zinakinzana kabisa, zinakataa, yani zinakataa, unaweza hata ukalia. Lakini basi sasa kwa sababu kuna mahali unataka kufika na kuna kitu unakiona na kuna namna umejitoa, basi utafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine anasema kuomba ni kazi. Unanisikia?
Kuomba ni nini? Ni kazi sana. Unaomba, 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 unakuta unafunuliwa kila pande, pale pana mchawi, yule kule kumekaa hivi. Yaani unaomba na Mungu anasema omba mpaka watoke, mpaka waachilie hivyo. Utaomba, utaomba, utaomba. Na mtu alikuja anatuambia, mchungaji, punguzeni maombi. Mkitaka tuje kwenye hilo kanisa tunaomba mpunguze maombi. Kuja kanisani anatamani hapa, ila kinachomkwaza asije prayer. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani lazima uombeombe sana, siwe tu kama wenzio. Hana gayo mambo mengi, kuomba sina na nini, na atesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hilo kanisa halitakuja kujaa. Wewe endelea kukazana na hayo maombi yako. Halo? Asa mimi nisipojaa nafaidika nini na likijaa nafaidika nini? Hizi ni kazi ya Mungu. Mungu akitaka wajae watajaa. Akitaka wasijae wala hata sinaga noma. Hata akiwa mmoja. Hiyo tu ndo namshukuru Mungu. Alikuja mchungaji hapa juzi, mchungaji mmoja hivi rafiki yangu. Akaja kunitembelea. Akasema, naona tofali hapa, naona mchanga. Ni wa kwako mwenyewe? Kaambia ni wangu wewe. Hakuna mtafanya. Nataka nitanue hilo kanisa hapo. Utanue una waumini wangapi? Nikasema nao wachache, si wako 20. Hata 20 sasa ni kama wanafika. Akasema hao ndo wametoa vitu vyote hivi hapa. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Akasema ila una watu. Nikamwambia watu gani? 20 hao ndo wamefanya hivyo. Nikamwambia eh. Mwingine akaniambia sasa unatanua la nini na una watu 20? Bwana Yesu asifiwe. Au unatanua la nini na watu nao 20? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaambia mimi natanua. Hao watu 20 nataka wawe na nafasi kubwa, mmoja akae kule, mwingine kule, mwingine kule, mwingine hapa, mwingine pale. Oe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikasema mimi ninavyoona na wewe unavyoona tunaona tofauti. Na tunapofikiri tunafikiri tofauti. Nikamwambia mimi saizi na washirika wengi. Nikamwambia hamna shida. Na nikamwambia hongera kwa wewe kuwa nao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikamwambia tu, lakini si unajua kuna washirika wengi lakini walio sahihi wako wangapi? Akasema ila hapo penye sahihi hapo, yani nikianza kuangalia yani simuoni hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema unasemaje? Ina maana uamini hata washirika? We. Yule mwingine hata ibadani hakanyagi saizi. Nikamwambia kwani? Akasema yani mambo yake tu. Nikasema lakini si umesema nao wengi? Akasema nao wengi lakini sasa kwenye sahihi hapo. Hello. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine walisema haraka haraka haina baraka. Alafu wengine walisema pole pole ni nini? Sio yule pole pole wa kule mnamjua, pole pole. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeelewa sasa kuhusu uvivu? Tutajifunza kama Mungu atupa kibali tuendelee, tutaendelea. Sema amen. Tutaendelea, tutaendelea, tutaendelea akitupa kibali. Lakini jifunze kuhusu uvivu. Uvivu wa kuomba. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba unakuwa mvivu. Haya, kuomba ni mvivu, kufanya kazi ni mvivu. Wengine hadi ndoa tu zinasumbua ni uvivu. Yaani hajawahi pikaga chakula cha kumpikia mume wake, kila kitu watoto. Hajawahi kufanya. Kuna vitu vingine ni majukumu yako kufanya, lakini ni vivu. Huwezi kufanya. Alafu kesho ndoa imeanza kusumbua, unaanza oh, ndoa inasumbua. Inasumbua, kuna vitu unakosea. Kuna vitu umekuwa mvivu. Sema amen. Wanandoa mpo? Kuna mahali ukiwa mvivu unasababisha mtu aende sehemu nyingine. Kila mahali. Hebu sema kila mahali wanandoa. Na kila mahali hivyo hivyo, elewa, kila mahali.
Ukiwa mvivu kila mahali, na kwenyewe inaweza kusababisha ndoa ifanyeje? Ivunjike. Kwa sababu ya nini? Uvivu. Mbona unatabasamu hapo? Ha? Wewe hapo. Mbona unatabasamu? Umeelewa nini? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hey, uvivu. Anasema ukiwa mvivu huwezi kula mawindo yako. Hakuna unachowinda. Unawinda nini? Na uvivu huo. Eti kuna siku utakula chako. Wewe kila siku utakuwa mbelile mbelile. Ndio ufike wakati nikwambie hata dukani upunguze kusema nipunguzie. Nipunguzie kwa kweli, naomba unipunguzie. Mbona vimepanda bei sana? Kuna wengine hata wauliza. Yes, shilingi ngapi? Oh, okay, sawa. Hasemi hata nipunguzie hadi raha. Kuna wateja niko nao kipindi niko mechanic. Yaani mpaka unatamani, yaani unaanza hadi kuliombea gari liwe linaharibika eti. Hivi wewe unadhani majeneza, muuza majeneza yeye anaomba maombi gani? Watu wafe. Anaomba watu wafe auze majeneza. Hey, sasa kuna mtu hata sio msumbufu. Ukimwambia 10,000 aulizi nipunguzie ipo, anatoa tu. Hey, nasikia sasa. Tulikuwa tunamuita, tunaita mabosi kama hao tunamuita amekuja bosi wa posho. Tulikuwa tunaita bosi wa nini? Wa posho. Akija ukiomba, ukisema bei, ukisema 100,000, kwenye 100,000 pale anaweka na 20,000 juu. Sema amen. Wakati najua kabisa angekuja yule mteja wa kule, yule wa wapi, wa Indonesia. Hey. 100,000 kwanza angeruka. Yote hiyo.